Taarifa ya kwanza ni kusafirisha bangi. Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2020 majira ya saa 10 na dakika 2 za jioni huko njia panda ya Kilema, kata ya Kilema Kusini, askari polisi wakiwa doria wamemkamata mtu mmoja aitwaye Moses Swai Paranjo. Huyu bwana ana miaka 44, ni Mchaga, ni fundi magari na ni mkazi wa Usa River, Arusha. Alikuwa na bangi sulfate 15 zenye uzito wa kilo 379 akisafirisha kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 802 AFZ Toyota Hiace inayofanya safari zake kutoka Moshi mjini kwenda Holili. Tukio hilo lilitokea eneo tajwa hapo juu ambapo askari polisi wakiwa doria waliona gari hilo likiwa limepaki pembeni ya barabara kwenye vichaka, ndipo walilisogelea mpaka eneo hilo na kumkuta mtajwa hapo juu akiwa anahangaika kuliwasha gari hilo. Katika ukaguzi uliofanywa na askari polisi kwenye gari hilo, waligundua kuwepo kwa mizigo hiyo ya bangi kilo 379. Bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kutokea Moshi kuelekea nchi jirani ya Kenya. Jeshi la polisi liko macho sana na tutahakikisha tunatafuta huko waliko, tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Watu wajihusishe na biashara halali, kilimo halali, lakini uhalifu siku zote haulipi. Na bangi kama hii tutahakikisha sheria inafuata mkondo wake kwa wahusika wote na tutawapata, kwa sababu huyu dereva yupo, na kwa kweli tutachunguza kwa kina mpaka kilimo hiki cha bangi ama usafirishaji huu wa bangi ukome mara moja katika mkoa huu wa Kilimanjaro.